Sana kwa kuwa nasi Zinduka Online TV. Leo tutaelezea kuhusu maradhi ya mfumo wa mkojo tunaita UTI. Maradhi haya hujitokeza katika mfumo mzima wa mkojo, kama mfano katika mafigo, katika mirija inayopitisha mkojo au katika kibofu cha mkojo. Na maradhi haya hujitokeza sana kwa wanawake ukilinganisha wanaume, kwa sababu wanawake kuna mawasiliano ya karibu kati ya sehemu ya haja kubwa na sehemu ya haja ndogo. Endapo mwanamke akikosea kidogo tu katika kujitoharisha, tunaita kutawaza, maji ya kinyesi yakiingia sehemu ya mbele ya haja ndogo, anapata maradhi haya tunaita UTI. Na pia kwa wanaume tukiangalia UTI wanapata sana wale wanaume ambao wazee ambao wamepata maradhi tunaita tezi dume au tunaita BPH. Maradhi haya unapopata tezi dume unaweza kupata kwa urahisi maradhi haya ya mfumo wa mkojo. Na pia kwa wanaume wengine ambao wanawaingilia wanawake au wanawaingilia wanaume wenzao kinyume na maumbile, kwa hivyo itapelekea mwanamume huyu kupata maradhi haya ya UTI. Unaposikia maradhi ya UTI, kuna UTI tunaigawa katika makundi mawili. Mwanzo tunaita lower urinary tract infection na kundi jingine tunaweza tukasema upper urinary tract infection. Tukisema lower ni ile UTI ambayo inatokezea sehemu ya chini katika kibofu cha mkojo na ile sehemu ya mbele ambayo unakojolea, kama unapoona picha hapo ambayo inaonyesha maumivu yanayotokezea katika sehemu ya mbele ya kiume. Na pia unaposema upper urinary tract infection, hii inakuwa tayari wadudu wa maradhi wameenda katika upande ambako kunapatikana mafigo au kunapatikana mirija ambayo ipo karibu na mafigo na kuleta mkojo kwenye kibofu cha mkojo. Na pia tukiangalia maradhi haya, tukiangalia dalili za maradhi haya tunaita UTI. Dalili ya kwanza, unahisi kukojoa mara kwa mara, na dalili nyingine mkojo unakuwa wa hafla, kila kati unakimbilia chooni. Na tukiangalia dalili nyingine, unapata maumivu au tunaita maumivu ya kuchoma choma katika sehemu ile unayokojolea, na kuhisi kichefuchefu na kutapika, na pia unapata homa ambayo kila siku inakuwa inakuja mara kwa mara, na pia kupata maumivu katika upande wa chini ya mbavu. Na pia watu wengine wanapata homa ya baridi, wengine pia wanakuwa wanaharisha wakipata maradhi haya. Tukiangalia njia ya kujikinga, njia ya kujikinga ya mwanzo, unatakiwa unywe maji kwa wingi ili kila kati usafishe mirija ya mkojo. Na pia kwa watu wenye maradhi ya tezi dume ya waende hospitali mapema ili kutibiwa mapema kabla tatizo halijawa kubwa. Kwa watu ambao wanaingilia kinyume ya maumbile wanatakiwa waepuke kuwaingilia watu hao. Asante kwa kuwa nasi, usisahau kusubscribe na kukomenti. Asante kwa kuwa nami Dr. Rajab.